Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV, uko nami Moses King ndani ya Mash Town. Fatana nasi mwanzo mpaka mwisho bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata video zetu nyingi zaidi hapa hapa kwenye kituo chetu cha Moz Public TV. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Faida Shimirimana.
Faida Shimirimana.
Yes.
Okay, asante, tumeshukuru sana kukutana na wewe hapa kwenye sherehe ya mtoto wa Rio.
Asante sana.
Okay, poa. Kwenye sherehe hii umekuja hapa kama nani kwanza?
Ya, nimekuja kama rafiki ya Wario na mke wake. Ya, mke wake namshika kama mdogo wangu. Ya.
Okay, poa. Ulivyosikia labda wameweka pari ya mtoto hadi kuchukua hoteli kama ukumbi kama hivi gisi tulivyo hapa, kitu gani kilikujia wewe rohoni mwako au moyoni mwako?
Ya, nilifurahi sana, nilipenda. Ya, nilifurahi kabisa.
Okay, labda walikudokeza, labda walichukua huu mjengo kwanza kurenti kwa kiasi gani cha pesa kama unajua?
Kiukweli siwezi nikajua, lakini ni sehemu ambapo panapendeza sana, ya, panavutia.
Okay, kwanza tuulize, una watoto na wewe?
Ya, nina watoto.
Hivi una mpango labda na wewe siku moja uje ufanyie mtoto wako kama hivi?
Ya, najua mwezi wa 8 na mimi niko na sherehe ya happy birthday ya mtoto wangu wa pili.
Jamani, mbona hatujaalikwa?
Mtaalikwa, msijali.
Okay, poa. Uandaaji wako ukoje labda wa sherehe ya mtoto wako?
Ya, maandalizi yako vizuri na bado nikingali najipanga kifedha ya.
Okay, poa. Ukisikia mtu anasema kwamba kufanyia mtoto birthday party, kuweka ya kuchukua ukumbi kama hivi na kufanya gharama kubwa, anasema eti mtu anaharibu hela. Mtu kama unaweza kumshikiliaje na unaweza kumshauri kitu gani?
Huyo mtu naweza nikamchukulia kwa sababu hana pesa cha kwanza. Kama ni mtu ambaye yuko na pesa hawezi kusema hivyo, kwa sababu mwanadamu anakuaga na sherehe tatu. Kuna sherehe ya kuzaliwa na harusi na kifo. Unaona? Sasa kwa hii sherehe ya mwenzetu ambaye amefanyia mtoto ni kwa sababu amepata mtoto mwingine, Mungu amembariki, akaona haalike watu ya waje kusherehekea.
Okay, sawa. Lakini kwa hivi gisi tulivyo hapa, labda kuna watu wengi, japokuwa wengi, wengi sana hawajafika, lakini tayari kumeshaanza fika watu. Unaonaje labda hili swala la sisi wa Afrika kutokuheshimu muda? Tuliona kwenye aliko kule kumeandikwa watu wataanza na saa 11, lakini sasa hivi nafikiri saa zimeenda kidogo, sasa hivi ni saa 12 na dakika 55. Una kitu gani cha kuongea kuhusiana na Waafrika kutokuheshimu muda?
Yaani sisi watu wa Afrika tukingali na zile mila za kwetu za Afrika, lakini hawatambui au hawaelewi kwamba tuko kwenye nchi za Ulaya, kwa sababu Marekani watu wanaenda na muda. Unaona, wanaenda na muda kwa sababu mzungu ukimwambia sherehe itaanza saa 10, yeye anafuatisha zile ile nani yale masaa. Sasa sisi wa Afrika sijui ni machike ni mengi, yani ni roho mbaya, yani wenyewe wanajipangia muda, lakini ukiangalia wakiambiwa kazini leo tutaanza saa 11 kazini, lakini wenyewe wanafika saa 9. Kwa nini wanaheshimu muda wa kazi, lakini muda wa sherehe hawaheshimu? Lakini hapa sisi tunakimbia na muda, wengi wanafanya kazi.
Okay, sawa. Kwenye mic za Moz Public TV, hebu wape neno la kuwashauri kuhusiana na kutokuheshimu muda.
Chenye naweza kuwashauri watu ambao hawaheshimu muda, wao wanaheshimu muda kwa sababu hii ni Marekani, hizi ni nchi za Ulaya, mtu anakimbia na muda. Chenye naweza kuwashauri waache ujinga. Huo ni ujinga kutokuheshimu muda. Mtu akiweka muda wake fuatisha vile. Kama mtu anakupatia invitation anasema ni saa 10, wewe fika saa 10 au fika saa 9. Kwa sababu hivi watu wengi hivi imeshakuwa saa 1. Inatakiwa watu wajiandae kesho waende kazini kwenye makazi zao. Ndio hivyo. Inatakiwa waheshimu kabisa muda wa Afrika, watu wa Afrika sana sana.
Okay, ulivyoona huu mwaliko labda una masaa yameandikwa kule saa 11, wewe kama umefika hapa na saa ngapi?
Mimi nimefika hapa mida ya saa, ilikuwa saa 9.
Na 40 nilifika hapa.
Unaishi hapa hapa Marshtown au umetoka state gani au umetoka city gani?
Mimi naishi Des Moines, Iowa. Yeah, ndo kwenye naishi.
Okay, poa. Leo ni siku ya sherehe na tuko hapa na watu wengi, tutakuletea watu wengi tofauti tofauti kujua maoni watakayoyatoa kuhusiana na sherehe hii, lakini ningeomba uwaambie kitu Rio na mke wake kwenye sherehe yao ya leo.
Yeah, kitu ambacho nawaambia Rio na mke wake, yani nawapongeza sana kwa jambo ambalo wamefanya, na Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwabariki katika familia yake. Yani nawapenda sana sana, yani nimefurahi wakati wamenialika, yani nimefurahi. Ni kitu ambacho wamefanya, yani hata na wengine wakikiona kwenye mitandao au wapi, yani ni kitu kizuri sana wamefanyia mtoto, na sisi tunamsapoti kama ndugu, kama rafiki, tunampenda sana.
Okay, sawa, tuseme tumeshukuru sana kwa muda wako na tukutakie sherehe njema.
Asante.
Okay. Sawa, asante sana. Ni Moz Public TV hii imekuletea hapa updates za Rio DiCaprio na ni mimi mtangazaji wako Moses King. Endelea kutufuatilia na ku subscribe YouTube channel yetu, kulike, kushare na kucomment ili kupata mambo mengi yatakayokuwa yanajiri kila kukicha. Asante sana, sina la ziada. Chao chao.